Na wageni wetu humu ndani tulikuambia tutakuwa nao ambao wao wanatokea kwenye chama cha mpira tuseme hivyo, lakini ingawa wao referees ni kitengo ambacho kiko tofauti kabisa, lakini ndio wanaosimamia sheria 17 na ile jumlisha moja ambayo ni ya busara za mwamuzi, na siku hizi imeongezwa hiyo bwana. Naona busara ni kubwa sana kwenye maamuzi uwanjani, sio tu kwa hapa Kahama, lakini pia hata maeneo ambako tunashuhudia football kwenye uga wa kimataifa. Tuko nao hapa Chimi.
Tunasema ni waamuzi waandamizi kwa maana ya Lucas Nzingula ambaye mimi nilikuwa nafahamu ni mweka hazina wa chama cha waamuzi kwa maana Flati wilaya pamoja na bwana Abduli Matawi Mpemba, mwamuzi mwandamizi kabisa huyo.
Mweka hazina Mpemba.
Mwamuzi pendwa sana na mzee Mahona Patrick, yani kwenye shughuli zake.
Bwana.
Nataka kidogo tuzungumze, tuanze na mhasibu pengine bwana Lucas Nzingula, sogea kwenye mashine hapo ili tupate wasaa mzuri wa kuzungumza. Kwanza ni kutaka kujua mmecheza kwa muda mrefu sana Lucas Nzingula kwenye chama chenu, lakini hatuoni mkisogea zaidi.
Sasa
Mkaa kwa muda mrefu, lakini hatuoni pengine mkisogea kwenda kucheza daraja la pili ama daraja la kwanza ama hata kucheza ligi kuu. Mnakwama wapi? Mna changamoto gani Lucas Nzingula?
sio kwamba tunakwama, kinachokwamisha labda pengine ni changamoto. Najua mpaka kuchezesha ligi kuu daraja la kwanza au ligi mbalimbali za kitaifa inahitajika kwanza wewe mwenyewe ujiandae kikamilifu ili uonekane na watu kule juu wakuone ni jinsi gani unaweza, baadaye ndo waweze kukusogeza.
Naam.
Ukizingatia waamuzi Tanzania tuko wengi, kwa hiyo mpaka ukaonekane lazima ufanye juhudi kubwa sana.
Okay. Haiwakatishi tamaa hiyo ambao pengine inaweza ikawa inapelekea kuna baadhi ya waamuzi ambao mlianza nao tunaona wanakata tamaa. Nilimwona Ramadhan Rashid alipambana sana lakini naona kama amedrop. Nimemwona mzee Juma Sudi Jumeju naye kapambana sana lakini naona kama wanaanza kuikatia tamaa kiasi ambacho pengine inapelekea na katisha tamaa hata vijana wengine kuamua kusogea, maana wanakosa wa kumtazama ambaye ni kama kaka yao.
Naam, haitukatishi tamaa kwa sababu gani? Swala la michezo pia liko kwenye damu, lakini pia ni jambo ambalo linahitajika kama hivi ambao tumefika hapa, kama ulivyosema, sisi umri wetu unasogea, lakini pia tumekaa pale kwa muda mrefu. Ndio maana tumefika hapa sasa kulingana na mpango ambao tumeuandaa kuweza kupata support kwa watu wengine, ili sisi ambapo tunapoenda kustaafu tuwe na watu ambao tumewashika mkono, ili tunapoenda kustaafu wale wanaokuja basi wawe wamejengeka vizuri.
Okay. Abduli Matawi Mpemba, unahisi mbali na hivyo ambavyo amevizungumza bwana mhasibu kwa maana mweka hazina, namzungumzia Lucas Nzingula. Kitu gani ambacho unahisi Kahama kimefanya issue ya uamuzi imekuwa changamoto na mmekuwa mkilalamikiwa sana kwenye mashindano mbalimbali kwamba hampati kozi za kutosha labda kuwakumbusha?
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kufika kwenye studio zenu. Kwa upande wangu ni jambo la furaha.
Naam.
Karibu sana bwana.
Shukran, shukran.
Unaionaje studio?
Studio iko vizuri.
Au sio?
Kutokana na swali lako ni kwamba kama alivyotangulia mwenzangu, tuna changamoto kwanza. Tunatamani tuende. Sawa? Tunatamani tuende. Lakini vile vile katika kwenda kwetu tunahitaji tuwe na mtu ambaye kwamba anatusimamia. Hatuwezi tukaenda ambapo kwamba hatuna kiongozi. Sisi tunaenda sisi kama sisi, hatuna mtu wa kutupush. Na pale tunapoamua kwenda, safari zetu inakuwa ni fupi, maana wenzetu wengine watakuwa na uwezo, wengine hawana uwezo. Ndio maana wengine huwaga tunashindwa kufika pale ambapo kwamba tunapahitaji, lakini kila mtu anahitaji aende. Na ili kufika kule kuna mafanikio, na tunapokwenda kule tunakuwa tunajua kwamba kuna mafanikio makubwa, lakini shida ni uwezeshaji hatuna.
Mwanzo nilikuwa naona TFF walikuwa na project ya kuhakikisha mnakuwa na mazingira bora zaidi. Mwanzo kabisa wakati nafikiri mnaanza, hali hii haikuwepo. Kuna utofauti wote tangu wakati mnaanza kufanya referees na wakati huu ambao walau TFF kama wanaelekea kubadilisha mazingira magumu ambayo awali mlikuwa nayo kama waamuzi?
Mwanzo hapo kama unaosema tulikuwa hatuna, vile vile tulikuwa tunapata ahadi sawa kwa viongozi ya kwamba tutawasaidia mtakapokwenda kwenye mtakapokwenda kwenye kozi zenu.
Kwenye kozi zetu.
Lakini pale tutapokuwa na nia na tushajiandaa kwamba tunaenda, hatuna support ya aina yoyote. Yalikuwa ni maneno tu, tunajitegemea wenyewe. Na wenzetu wanapokwenda kule, waga na wakishafika kule inakuwa ni shida, na mpaka natupigia simu, jamani, fanyeni 1 2 3 kuwezesha ili kuweza kurudi na kuendelea na mambo mengine.
Mpemba, ukweli ni kwamba mmekopwa sana na chama. Huo ndio ukweli. Tangu mwanzo wakati mnaanza kufanya hii kazi, ilikuwa inawakata kiasi gani na mlikuwa mnapitia changamoto gani wakati huo mnakopwa, wakati mna familia, mnatakiwa msafiri kwenda kuchezesha hizi game maeneo tofauti na mnayoishi, ilikuwa inawapa changamoto gani kwenye kuendesha maisha ya kawaida?
Nashukuru. Kweli mkopo tulikuwa tunakopwa, lakini unajua mtu akishaamua kujifunga bomu ya kwamba nataka nifanye kitu fulani, basi hana budi apambane nacho. Kweli tulikuwa tunaahidiwa kwamba tutapata chochote kile, lakini ni kitu ambacho kwamba tunakipenda. Unajua tunafanya hivi kwamba tunapenda.
Mapenzi.
Sawa, eh? Tunapenda, tumeshaacha shughuli zetu, tumeshajitoa muhanga ya kwamba tufanye hichi kitu. Tunaenda, hatujali kile tutakachopata baadaye. Isipokuwa tunafanya kazi ile kihaki lillahi, kitakachotokea mbele yetu basi tunaridhika. Naam.
Kwenye level yenu ya kuchezesha hasa huku chini, ligi za wilaya, ligi za mikoa, tumemaliza Gold FM Champions League actually.
Ndio.
Mmeonekana kupewa lawama sana hasa waamuzi wa Kahama. Nyinyi kama waamuzi, lawama hizi za kuharibu michezo, mnahusishwa kuchukua hela pande pembeni huku na kule, hii huwa mnaipokeaje na huwa inawapa challenge kiwango gani?
So, nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Hii kwa kweli lawama hatuna budi tuangushiwe lawama. Na sisi ni wabeba lawama. Lakini katika kubeba kwetu lawama, sisi tunakifanya kile ambacho kwamba tunakiona kwetu ni sahihi. Hizi lawama lazima zije. Unajua siku zote mtu anapokwenda kwenye mashindano, mara nyingi sana waga anaenda na matokeo. Yule ambaye kwamba anakuja na matokeo akiona kwamba hakufanikiwa kwenye matokeo ambayo kwamba amekuja nayo, ndio atasema kwamba mwamuzi amefanya 1 2 3. Lakini yule ambaye kwamba amekuja kwa ajili ya mapambano, mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu, na wengine waga wanaridhika kutokana na matokeo wanayopata. Lawama kwa kweli tunaangushiwa, lakini sisi tunaona kwamba tuko sahihi. Tuko sahihi, lakini vile vile hatuna budi kukubali ya kwamba hii ni kazi na kazi haikosi lawama. Maana sisi sio wakamilifu, na wale wenzetu ambao kwamba tunawaamua sio wakamilifu.
Okay, mweka hazina. Mimi na swali kidogo. Wewe ni mweka hazina ambaye unatunza fedha katika chama chenu ama flat yenu ya wilaya.
Ndio.
Vyanzo vyenu vya mapato ni vipi kama flat, kwa maana chama cha waamuzi wilaya ya Kahama? Vyanzo vyenu vya mapato?
Vyanzo vyetu vikubwa vya mapato ni sisi kwa sisi tunajichangishana. Kuna utaratibu ambao tumeuweka walau kila mwamuzi anapokuwa kwenye mchezo, baada ya mchezo kile anacholipwa walau anachangia kidogo kwenye chama. Inapotokea dharura, labda tunapokuwa kwenye mazoezi, walau tupate hata maji ya kunywa. Lakini chanzo chetu kikubwa cha ni sisi kwa sisi tunachangishana.
Okay, na kwa sasa mna mpango gani sasa wa kujiboresha? Ni muda mrefu hamjapata kozi, ukiachilia mbali ambao wanasafiri. Tunawapa pongezi Hamis Rashid, actually anachezesha daraja la pili, daraja la kwanza, pamoja na Surugwai Shija. Hawa wote wanacheza daraja la kwanza, daraja la pili. Alikuwa anakwenda Ramadhani lakini naona amerudi chini tena. Mna mpango gani mwingine mkakati sasa wa kusogea pale mlipo kwenda juu na kupata kozi za kutosha?
Mpango mkakati tulionao, kwanza mpango wetu tumeuanzisha tangu ligi ya mkoa ilipokuwa imeanza. Tumekuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi kwa pamoja kupitia wakufunzi wetu Hamisi na Surugwai. Wameandaa programu kila Jumamosi saa 3 asubuhi tunakutana, tunakuwa na mazoezi ya pamoja. Baada ya hapo tunajadili na kuzungumzia vitu ambavyo vinatufanya kuboresha. Lakini Jumatano saa 12 asubuhi pia tunakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ndivyo mpango ambao tulionao. Lakini pia mpango mwingine ni kuhakikisha sasa tunaongeza waamuzi wengine. Kama tunavyojua waamuzi wengi sasa hivi tuliopo vijana wako wachache. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tunapoenda kustaafu lazima tuwe na watu wengine kama inapokuwa kiuchumi na kijamii. Na sisi kwenye sekta ya michezo hususan sisi waamuzi lazima tuendae na hiyo kasi ili kusudi michezo inapokuwepo wilayani kwetu kusiwepo na changamoto kwa upande wa waamuzi. Ndio maana tukaanzisha hii programu ya kuwa na mazoezi ya pamoja, ili kusudi kwanza kabisa sisi waamuzi tujijenge, lakini pia tuwe na waamuzi wengi wa kutosha. Inapotokea michezo kusiwe tena na swala la kufikiria kwamba sijui waamuzi itakuwaje, sijui kutatokea changamoto gani. Ndio program tulionao, lakini pia ni kuomba sasa kama wanavyowasaidia watu kwenye vilabu, mtu mmoja mmoja, makampuni, wajitokeze pia kutusaidia sisi waamuzi. Unajua swala la waamuzi ni gharama. Vifaa vya waamuzi vina gharama sana. Vibendera, vibao, jezi, vifaa vya mazoezi, vyote vinahitaji gharama. Sasa kama hatuna mtu wa kutushika mkono, ndio vitu vingine ambavyo vinaturudisha nyuma. Ndio maana tumefika hapa kutoa wito kwa watu ambao wataweza kutushika mkono wafike, ili kusudi wanapoboresha vilabu waamuzi wakiwa vizuri, pia swala la michezo itakuwa vizuri kwenye wilaya yetu ya Kahama.
Mimi nina swali, nafikiri anaweza kajibu yoyote, lakini nafikiri Mpemba linamuhusu zaidi. Sisi ni amezungumza Nzingula kuhusu uchache wa waamuzi Kahama. Tunafahamu mnakwenda kumaliza muda kwenye swala hili la uamuzi. Mnaweza kujivunia nini? Lakini pia hapo tuna waamuzi wachache sana Kahama ambao sina kumbukumbu sawa kama kuna mwamuzi ambaye yuko kwenye daraja la juu kabisa la kuchezesha walau ligi kuu. Shinyanga Manispaa wamekuwa wakitoa wachezaji pamoja na waamuzi wanaocheza ligi kuu. Lakini kitu ambacho ukipiga story na watu wa Shinyanga Manispaa wanakuambia watu wa Kahama wamezoea ndondo kuanzia kwenye wachezaji mpaka waamuzi. Hili lina ukweli kwamba pengine ndondo inasababisha pia wachezaji pamoja na waamuzi wanashindwa kufanya vizuri kwenye ligi, kwenye kutoka kwenye level ya kitaifa.
Level ya kitaifa.
Hilo sio la ukweli. Hilo sio la ukweli. Na ndio maana kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tumejiratibu kwa mazoezi na kutaka kufika mbali, hasa kwa vijana. Si ndio eh? Na vile vile tunahitaji supporter ya watu. Ili unajua huwezi kwenda mbali bila kuwa na msimamizi, nimesema mwanzoni, si ndio eh? Huwezi kwenda mbali bila kuwa na msimamizi. Kwa hiyo tunahitaji usimamizi wa hali ya juu. Na lakini usimamizi tunaohitaji ni wa nguvu. Haya masuala mazoezi tunajimudu. Shinyanga wenzetu wanasimamiwa na chama cha mpira.
Sawa sawa.
Sawa eh? Sisi chama cha mpira hakitusimamii. Sisi tunajisimamia wenyewe.
Au kwa kuwa makao makuu ya Shirefa yako kwao.
Yako kwao.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba changamoto nyingine au labda mmempa majukumu mengi sana katibu wa chama cha mpira kwa sababu yeye ndo mwenyekiti pia wa flati wilaya ya Kahama. Wakati huo pia ndo katibu mkuu wa chama cha soka wilaya ya Kahama. Wakati huo pia ni mjumbe kwenye kamati tendaji ya Shirefa. Au huenda majukumu yanazidi. Na kwa nini hamkuamua kuchagua mtu mwingine nje ya katibu mkuu kwenye flat yenu ya wilaya, Bwana Nzingula? Kwa sababu ni kiongozi.
Hapana, swala Bwana Kipindula kuwa na majukumu mawili halimzuii kutekeleza majukumu yake sawa sawa kwa upande wa chama cha waamuzi. Mfano sasa hivi kupitia huu mpango tulionao, nadhani mwezi wa 3 tunaweza tukawa na ugeni wa kitaifa wa chama cha waamuzi kuja kuona ni jinsi gani sasa na sisi hapa wilaya yetu ya Kahama tunapiga hatua mbele kama mnavyosema kwamba walau tuwe na waamuzi angalau watatu au wanne wanaochezesha ligi kuu. Waamuzi ambao wako daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu wapo, ila ni jinsi gani sasa wasogee mbele mpaka wachezeshe ligi kuu. Ndio sasa mpango huo tumeuanza kwamba tumewaita hao watu wa
Flati taifa.
Flati Taifa kuja kuona ni jinsi gani kujadili changamoto tulizonazo, lakini pia kutuongezea ambapo tunapotakiwa tushikwe mkono ili tuweze kusogea mbele.
Taifa
Sawa, sasa kozi mnafanya?
Kozi tunafanya, ndio.
Mnahudhuria kozi?
Tunahudhuria ndio.
Mara ya mwisho mmeenda kufanya kozi watu wangapi wilaya Kahama? Waamuzi wangapi kutoka Kahama?
Kama mara ya mwisho tulienda Mwanza 2018 tulikuwa waamuzi 6. Tukaona bwana.
Sasa kutokea 2018 mpaka leo 2022 hii, si 22 chacha hii.
2018 ni kuna kitambo kirefu kidogo. Miaka 4 hii, miaka 4 hii.
Miaka 4 hamjaenda kozi. Mtakuwa vile vile na kazi ya kozi, kazi ya urefa, sheria zinafanywa amendment mara kwa mara.
Hamjaenda kozi. Na wala hamjaita kozi. Zina updateiwa kila siku, yeah.
Kuna utaratibu wa Flati Taifa ambao unaitisha waamuzi wanaopanda daraja. Sio kwamba kila mwaka lazima waende. Kuna wakati wanapitisha miaka miwili, lakini waamuzi wanaoenda kila mara kila mwaka ni wale ambao waamuzi wako kwenye mfumo tayari ambao wanacheza daraja la pili, la kwanza.
Na hapa wako wangapi?
Wanaocheza daraja la pili na la kwanza wako watatu.
Watatu.
Nana nani?
Tuna Ramadhani Rashidi, japokuwa hapo katikati kulingana na matatizo ya kifamilia alipata changamoto, lakini kwenye mfumo bado yumo.
Alistop.
Okay.
Tuna Surugwai Shija, lakini pia tuna Hamisi Rashidi.
Hamisi.
Wanne tuna mwanamama Suzana Mapunda.
Na yeye yumo eh?
Suzana Mapunda.
Yumo anachezesha ligi ya daraja la
Daraja la
Daraja la kwanza.
kwanza taifa na la pili.
na la pili. Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Sasa naam, kumekuwa na maneno yanazungumzwa sana kwa waamuzi wa Kahama. Leo Mpemba utanisamee kidogo na inabidi twende tupate, kwa sababu unajua maneno yanayozungumzwa sometimes yanatushusha wenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwamba waamuzi wa Kahama wana timu zao. Mfano nikupe tu mfano kwa sababu hapa ni platform rasmi, sio?
Ndio.
Tupate uelewa ama tupate kutoka kwa Mpemba. Mpemba ukiuliza Mpemba haipendi Ambassador, yani Mpemba haipendi kabisa Ambassador.
Na anapendelea simu zake za mashineni.
Ana timu zake za mashineni. Hili unalisikia Mpemba, na nini ukweli ni upi kati kwenye haya yanayozungumza mitaani huko?
Mtangazaji, kwanza nimefurahi kuniambia kwamba sipendi Ambassador. Kwanza nakanusha, sio kweli.
Naam.
Na nataka nitoe ushahidi kuhusiana na Ambassador na uchezeshaji wangu, si ndio? Ninapoichezesha timu ya Ambassador lazima ishinde. Sijawahi kuchezesha
Una asilimia 90 ya mechi ambazo unachezesha. Mimi pia ni shahidi.
Yeah.
Sijawahi kuichezesha Ambassador ikafungwa hata siku moja.
Mimi nilikuwa nachukua takwimu zake.
Hayo ni maneno tu ya mitaani, tuyaache. Si ndio? Masuala kwamba waamuzi tuna timu sikubaliani nayo, kwa sababu sisi ni walezi wa timu. Na sisi tunapokwenda pale tunakwenda kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo tukisema kwamba tumbebe mtu na mtu akionekana dhahiri shahiri inakuwa ni dhambi kwake. Si ndio? Ingawaje watu hawakubali, watahisi ya kwamba tuna timu, lakini timu ni kwamba hatuna timu. Isipokuwa sisi tunaenda pale watu washatujengea tu hisia. Kama mathalan icheze Super Rice, nikiikwa mimi kati nitaambiwa ni timu yangu, lakini sio timu yangu. Nikifika pale mimi naenda na sheria.
Unasimamia sheria.
Kwanza mpaka sasa mko waamuzi wangapi Kahama kwa takwimu mnavyojijua?
Kwa Kahama wale ambao ndio ni rasmi mko active.
Mko wangapi ambao ni kwamba unataka waamuzi mko wangapi active?
Tuko 35.
35.
35.
Ndio.
Mbona juzi nilikuwa kwenye kikao cha kamati tendaji niambia watu 12 na wale ambao mnachanga mko 6 tu.
Kuna waamuzi wengine wako nje ya manispaa ya Kahama, wako Segese. Ni kweli
Segese kuna waamuzi wangapi?
Segese kuna waamuzi watano.
Segese waamuzi watano?
Segese watano.
Ndio wapo, japokuwa kuna
Lakini mbona game za Segese wanachezesha watu walimu waamuzi wa mjini hapa?
Au ni matreni? Hapana, wanachezesha wao kutana ukuta ni mwamuzi mmoja.
na
Au mmoja.
wapo, lakini unakuta wakati mwingine ni walimu labda wameenda kwa majukumu mengine. Ndio.
Mna mpango gani sasa wa kuhamasisha? Maana hawa waamuzi 35 ile mnaofanya mazoezi, honestly mkufunzi wenu na nukuu kwenye kikao alisema, mkufunzi alisema katika nyinyi nyote wanaofanya mazoezi kuna siku mko 12, kuna siku mnaishia 8.
Ndio. Ndio.
Ndio mnaofanya mazoezi. Lakini ikifika muda wa ndondo kwenda kuchezesha mechi, ndio maana mnavurunda kwa sababu mnacheza kwa hisia. Ila kuhudhuria mazoezi hamhudhurii, kuliko kwa maana kujisomea zile kanuni upya zinazofanya amendment kwa maana ya kurejewa upya, watu hawapitii.
Ndio. Ndio.
Na kwenye group lenu mko watu wangapi? Kwenye group lenu la waamuzi.
La WhatsApp.
La WhatsApp la waamuzi.
Sasa kuna waamuzi wengine hawana smartphone, tuko 20.
Okay, mazoezi mbona mnahudhuria watu 8?
Mwanzo ni mgumu, lakini kwa wiki mbili zilizopita, mfano Jumamosi, tulikuwa waamuzi zaidi ya 30.
Sasa mnawekaje mkakati wa kimakusudi kwamba endapo kama mwamuzi ahudhurii mazoezi, mwandaaji wa mashindano hata kama ni ndondo yoyote ambayo inaratibiwa na KDFA asihusike kwenda kuchezesha ili muwabane hao nao wafanye mazoezi
Mkakati uliopo kwa sasa, mwamuzi atakayehusika kuchezesha mechi ni yule ambaye anahudhuria mazoezi, na ndio
tu,
Akiwa ambaye yuko fiti.
na yule atakayehusika kupitisha ni mwamuzi yupi apangwe, ni yule anayeratibu mazoezi ya waamuzi, kwa sababu ndio anayewajua ni mwamuzi yupi anahudhuria, ni mwamuzi yupi yuko vizuri, ndio atatoa kwamba aha, kwa mwanda
kwa maana ya Bwana Hamisi Rashid. Sasa kulingana na mechi hii ya Ambassador na Geita Gold, hii mechi kubwa kwa level hii na mazoezi aliyoyaona acheze fulani.
Ndio mpango tulionao.
Huko vijijini kuna changamoto sana.
Ndio.
Ukienda Ushetu, najua ndugu yangu Juma Diwani amezunguka sana jimbo la Ushetu.
Ndio. Ndio.
Maeneo mengi sana hakuna waamuzi. Ukienda Ushetu, mwamuzi ambaye unaweza ukamtaja ni bwana nani yule Masanilo.
Na kuna Emmanuel pia yuko
Yes, na Emmanuel ambaye yuko katikati hapa.
ndio.
Imagine jimbo lina kata 20 lile.
Ndio.
Ukienda Msalala ndio kabisa sasa.
Ndio.
Kuna mwamuzi mmoja tu wanamuona pale Segese.
Ndio.
Kuna changamoto kubwa sana. Mnafanyaje nyinyi ambao at least mnacho chochote mlichonacho kwenda kufunga mstari wa mbele kwenda kufanya training walau tumpate matreni wa kutosha kwenye hizi halmashauri mbili?
Tuna mpango mkakati huo kwamba kwenye kanda hizi za Msalala na Ushetu ni lazima tutoke twende kwenda kutrain waamuzi wengine wapya. Mfano Jumapili mwenyekiti wa flat Bwana Kipindula wataondoka pamoja na katibu Chazi Maganga kwenda kuandaa mazingira ya waamuzi kabla ya kwenda kufanya huo mpango wa kupata waamuzi. Kwa hiyo Jumapili mwenyekiti pamoja na katibu wanaenda Msalala kwenda kuandaa mazingira ni jinsi gani tutapata waamuzi ukanda huo, ili sasa tuandae kozi ya kwenda kuandaa waamuzi ambao watakwenda kuimarisha na kuboresha chama cha waamuzi wilaya ya Kahama na kupata waamuzi wengine. Kila kanda tuwe na waamuzi wengi.
Maana yake ni kwamba mnaenda kuanza upya ama tayari hao watano
Mnakwenda wapi?
Tunaenda kuendeleza, tunaenda Msalala na
sita ambao
Mnaanzia Msalala.
tunaanzia Msalala, baadaye tutaenda Ushetu.
Okay, maana nimepewa taarifa hapa bwana na mjumbe.
Ndio.
Unajua nani nakwambia ndugu yangu Chacha, unajua Matias Joseph ni mjumbe mwakilishi wa chama cha soka halmashauri ya Ushetu.
Yes.
Yuko yeye na Paulo Mzozobi. Huyo ndo mjumbe mwakilishi wa Ushetu, na wao wamepewa jukumu la kutafuta waamuzi 12 matreni ili waende hawa mabwana kwenda kutoa training.
Mwakilishi
Sasa na Ushetu kwa kuna bwana Chepe na mwenzake, wako wawili wawili kwenye kila halmashauri. Sasa wito wenu ni upi? Kwa sababu tunajua kwamba mnavyotaka hawa waamuzi wengine wapya vijana hamwezi kuwapata mtaani, wapo shuleni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mna mpango gani wa kimakusudi kama waamuzi waandamizi Kahama kwenda kuzalisha waamuzi wengine mashuleni ili tupate waamuzi wazuri kutoka shuleni?
Kwanza sio mashuleni tu, tunataka walau kila sekta, kwa sababu hata waamuzi wanaochezesha ligi kuu kwenye ligi za kimataifa wanatoka katika sekta mbalimbali, walimu, maaskari, wafanyakazi kwenye taasisi mbalimbali, hata hapa nyinyi watangazaji.
Walimu. Gold FM. Tunaye Juma Diwani bwana. Mpa hilo jukumu.
Tuna mpango wa kuhamasisha kila sekta watu wajitokeze, wasiwe na dhana tu ile kwamba mwamuzi ukiwa mwamuzi, yani ile zamani kwamba mwamuzi ni mtu wa kupigwa tu, tuishaondoka kule.
Kukung'utwa.
Waamuzi sasa hivi ni ajira. Unaona bwana, hata watu ambao wako kwenye sekta ya ajira tunaomba wajitokeze tu, wajiunge na waamuzi, itasaidia pia kuongeza kwenye CV zao. Tunao waamuzi wa mfano kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, kina Pombe hawa ni walimu.
Mwalimu hata Surugwai ni mwalimu.
Ndio. Hata Surugwai ni mwalimu, anafanya vizuri sana.
Yeah.
Wanatoa wito hata kwa watu wengine ambao wako kwenye sekta ya ajira wajitokeze. Tukishaenda kwenye hizo kanda za Msalala na Ushetu kupitia wale utakao wapata, tutasaidizana nao sasa kwenda mashuleni, kwenda kuona ni jinsi gani sasa tunapata waamuzi wengine vijana. Lakini kupitia wakongwe kama kina Imam, kwenye programu yetu hii tuna mpango wa kuwa tunawaita pia tunakutana nao, watueleze ni jinsi gani wao waliweza kufanikiwa changamoto. Lengo ni kutaka kujenga tu ili tuwe waamuzi bora, ili kusudi ligi yoyote inapotokea kwenye manispaa yetu au popote pale ukisikia mwamuzi wa Kahama ameenda, kusiwepo na changamoto ile yoyote ya kiuamuzi.
Okay, Mpemba, mechi gani ambayo wewe unaikumbuka huwezi kusahau? Ulikung'untwa kaka. Mechi ukachochola.
Na hapo hapo tumuongezee kwamba ambayo unahisi ni kweli ulikosea. Unajua kuna ile makosa ya kawaida kwamba bwana ile mechi nilivurunda, sijawahi kucheza game mbaya kama ile.
Yes, kwamba hii mechi kweli nilikula.
Ni ipi? Alafu baadaye nitarudi na swali langu moja zuri kabisa la kutaka kujua.
Kuwa wazi kaka, tukumbushe maana kuna mechi moja kabla nataka hajasema, kuna mechi moja aliniambia mzee Jumeju bana kastaafu.
Tukumbushe.
Alienda kuchezesha wapi? Sangiru anaambiwa. Ndani ndani huko. Kachezesha, alikuwa peke yake. Saka vurunga bana. Wakamchomoa wananzengo kukimbia, akafika sehemu akakuta kwenye mji wa mtu wameanika kanzu. Akapita na kanzu akaivaa akaingia ndani. Kaingia ndani bila hodi na akapitiza mpaka chumbani. Unajua nyumba za vijijini milango ya chumbani waga haijawekewa milango. Kwa akapitiza na pazia mpaka chumbani. Kufika pale wananzengo wakakimbia wakapita wanamtafuta hawamuoni. Baadaye wakaja kustukia kwamba yuko wapi? Yuko ndani. Watu wakaizingira nyumba ile, wataka kuichoma ile nyumba. Akavaa ile kanzu akapiga kibaragashia akatoka nje, watu hawamjui. Ndio pona pona yake. Wewe tukio gani la uamuzi kaka? Uzungumze ukweli ambao ulikosea nini wananchi wakataka kukumaliza mzee wa kazi.
Unajua Filipo, unachokonoa makaburi. Na huko tunako kwenda.
Azungumza, zungumza.
Kwa kweli game ambayo kwamba niliona ni ngumu.
Lakini sijawahi kufukuzwa. Sijawahi kufukuzwa. Ni gemu niliyoichezesha 770 pale, ilitokea varangati kidogo. Kwa kweli watu hawakuridhika na ule mchezo. Mchezo ulikuwa ni suluhu. Ilikuwa wanacheza Utumishi na 770. Sawa eh? 770 alikuwa anahitaji ashinde. Utumishi alikuwa anahitaji draw yoyote. Ule mchezo baada ya kumalizika, bahati nzuri Jumeju ndo alikuwa center. Si ndio eh? Baada ya mchezo kumalizika, watu wakawa wanamtafuta Jumeju. Mimi nilikuwa niko line 1. Bichibuye alikuwa line 2. Jumeju alikuwa center. Ramadhan, si Ramadhan, si nani alikuwa? Ilikuwa haina official. Sasa mashabiki wa 770 waka panic kidogo. Si ndio eh? Baada ya kuona kwamba mchezo umefanya nini? Umemaliza bila kupata matokeo. Walikuwa wanamtafuta sana Jumeju. Sasa na mimi nilikuwa namhangaikia Jumeju, tufanye nini? Tuondoke zetu. Nikamwekea namtafuta Jumeju, Jumeju twende. Twende, watu wana mawe, wana bisibisi mikononi. Si ndio eh? Katika kumchukua Jumeju, twende tukaingia kwenye gari ili tuweze kuondoka. Jamaa alikuja akarusha stone babu. Ilikuja ikanipiga hapa.
Kichwani.
Nikaenda chini.
Kichwani.
Lakini katika kumuhami Jumeju ili aingie ndani, maana wanamtafuta tu referee.
Yeye kupata maelekezo.
Nani?
Kama mechi ya finali ile ya Gold FM Champions League, ligi ya mkoa, pewa maelekezo bana, hakikisheni huyu anashinda.
Yeye inatokea?
Inatokea kwenye nini? Nakuta hata kiongozi wa FA ya wilaya au mkoa mnacheza mechi anakuja kuambia bana, make sure timu fulani inashinda.
Honestly.
Unajua mimi
Tayari jibu limeshaeleweka. Ukisikia unajua limeshaeleweka.
Ngoja.
Aya.
Ukisikia unajua.
Mnatutafuta, unajua hayo masuala ambayo kwamba yanaweza akaja.
Na unataka kusemaje? Unataka
Anaweza akaja ila nyama amkubali.
Maelekezo huwaga
Hayakosekani.
Weka vizuri.
hayakosekani, lakini tunayazungumzia tunachukulia kama ni mtu, lakini sio
Isogeze hiyo, isogeze.
Ni changamoto kwenye
kama maelekezo ya kiongozi. Sisi tunasimama katika sheria 17 za mchezo kuhakikisha kwamba mchezo unafanyaje, unaisha, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unaharibu taswira nzima ya michezo, lakini pia inakuharibia wewe mwenyewe.
Katika sheria 17 zile. Ya uamuzi.
Nataka kumuuliza swali kabla mimi sijamaliza kwa.
Mpemba Mpemba, una marafiki wengi sana. Wengi sana na wengine wanacheza nao.
Kushinda Nzingula.
Nafikiri wewe mimi nakuona wewe kama una marafiki wengi kuliko nafikiri referee yoyote hapa mjini.
Tuendelee.
Inakupa ugumu gani kwenye kucheza ukikutana na marafiki zako uwanjani kwa pande zote mbili, lakini pia nataka tujumuishe kwamba waamuzi mnakutana vitu vingi sana uwanjani. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Corina Pieruig. Anasema moja ya sekta ambayo waamuzi wanakutana nayo hasa kwenye dakika 90, matusi ni mengi sana, mengine ni machafu sana. Hii inaweza kukutoa kwenye performance ya mchezo.
Asante mtangazaji.
Naam.
Kwa kweli marafiki ninao wengi na kwenye tasnia hii ya uamuzi ukisema uwe na aibu kweli utambeba rafiki. Ukisema uwe na aibu maana yake rafiki lazima umuone aibu, si ndio? Lakini unapofika pale kwenye pitch aibu unaiweka kisogoni, unafuata sheria, si ndio eh? Baada ya hapo matusi, matusi bwana, mimi kwanza mimi ninapofanya kazi ile ya uamuzi, anayenitukana kwanza mimi namfurahia. Anayenitukana mimi namfurahia kwa sababu najua huyu kanitukana kwenye kitabu chake tayari kashanikumbuka, kashanijua. Bi maana atakaponiona popote ataniita wewe Mpemba kwa mara nyingine. Maana kwenye pichi pale kuna mambo mengi kweli. Jazba zinakuwepo, hasira zinakuwepo, huyu kumchukia huyu, lakini tukitoka pale tuko vingine, tuko kivingine. Kwa hiyo mimi anayenitukana pale uwanjani na hesabu ya kwamba huyu tayari kashanijua na nahesabu naongeza urafiki kwenye kitabu changu.
Mpemba, kwa namna unavyoongea wewe ni Mpemba kweli. Na safari yako ilikuwaje mpaka Kahama? Inaweza ukashare na sisi kidogo kwa sababu ni mwamuzi ambaye unaonekana umetimia na
Tunaweza kushare.
Ukimwona kaka anakuwa na viatu vipya.
Yes, yani una vitu vyako hata unavyocheza uwanjani.
Anadunda anakuambia yani confidence ya hatari.
Safari yako ilikuwaje mpaka hapa, na pengine tupitishe kidogo kwa yale ambayo unataka kushare na sisi kwa wakati huu.
Safari yangu kwa kweli ni maisha tu, nimekuja Kahama kwa ajili ya maisha. Sawa eh? Nimetoka nyumbani Pemba, nikaenda Unguja, Nikakaa Dar es Salaam, sawa eh? Wote nimekaa sana, sio kidogo. Baadaye nikapata information ya kwamba kuna ndugu yangu, nikaamua kuja Kahama.
Kwa hiyo Kahama umekuja pia kwa ndugu.
Mwanzoni nilikuja kwa ndugu.
Na lakini sasa una maisha yako sasa.
Mwisho
Sasa hivi na maisha yangu
Una familia pia hapa.
Nimeshajenga bro.
Na ni kweli. Hongera sana.
Niko kwangu. Karibu kwangu Filipo.
Hakuna shida, mimi nitakuja. Nitakuja mzee wa kazi na.
Wewe unasema unakuja tu lakini matunda hakuna huko.
Hakuna matunda.
Maanake anapenda matunda. Tuendelee.
Sawa, na katika maeneo yote haya uliyofanya kazi, naamini unatoka Zanzibar unakwenda, unatoka Pemba unakwenda Unguja, unakuja Dar es Salaam mpaka Kahama.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa na shughuli hii ya referee, na kama ni hii una wapi sehemu gani ambayo unahisi ili kuchukua ugumu au ulifanya kazi kwa uzuri kuliko eneo jingine, ama ugumu ulikuwa wapi kati ya maeneo haya manne ambayo umepita kutoka Pemba?
Ugumu nilipatiwa Zanzibar. Ugumu ulikuwa Zanzibar. Kwa sababu Zanzibar ilikuwa ni shida kidogo, kulikuwa hakuna kazi ya kufanya. Sawa eh? Baada ya kuona kwamba hapa hapafai, nikaja Dar es Salaam, nikakaa, nikajishughulisha kidogo, baadaye mimi nikaelekea Kahama. Uamuzi kwa kweli kote huko nilikuwa sijafanya masuala ya uamuzi.
Oh, okay.
Nilikuwa najishughulisha na kucheza mpira.
Mambo mengine. Au uko unacheza?
Nilikuwa nacheza.
Okay.
Namba ngapi baba?
Mimi nilikuwa napiga namba 3 au 11.
Ah, hapana, uongo. Mrefu sana bana.
Sasa nataka
Mrefu sana.
Kwani Manyama ni mfupi?
kusema nini?
Manyama sana cheza nani? Manyama yupi?
Manyama, Edward Manyama, ni Manyama nani wa?
Ni fullback wa kushoto.
Mimi nilikuwa napiga namba 3 Philip.
Si ndio anacheza namba 3 au 11?
Huyu kasema 10 na 11, labda fullback.
Namba 3 au 11?
Nilikuwa najua bwana, mbona unanikaidi wewe?
Labda fullback. Labda fullback. Kaka nilikuona tuko Segese bwana. Kwenye ule uwanja nimekurushia mpira mzee wa kazi, ukashindwa kuutuliza.
Umeona bwana? Mimi uamuzi niliufanyia, nimeuanzia hapa Kahama.
Kama.
Sema tu ni kitu nilikuwa nakipenda sana. Isipokuwa najilaumu nilichelewa.
Ulichelewa.
Na hata hivyo kuna mtu alikuwa ananikera sana, lakini nilikuwa sijaamua kuingia kwenye, alikuwa ananikera sana na kunitukana. Kwa nini? Njoo. Umeona maneno makali. Kumbe nilikuwa najichelewesha mwenyewe.
Nani amekuhamasisha kuingia kwenye uamuzi kwa referees wa nje pengine, ikiwa labda ni Afrika ama Ulaya kokote?
Sawa.
Nani unahisi nani ambaye ukiangalia kwenye makabrasha yako unasema kweli huyu ni mwamuzi na mimi natamani niwe kama yeye?
I say Webu.
Webb, Howard Webb, ambaye saizi naona yuko Bahrain, I think anafundisha.
Webu nilikuwa nampenda sana.